Anafanya mambo ya conservation kwa Busia County.
Baada ya familia moja kaunti ya Kiambu kudai kubadilishwa mtoto katika hospitali ya Kiambu Level 5, matokeo ya uchunguzi wa DNA yamehitimisha kisa hicho yakithibitisha kuwa mtoto wa kike ni wa familia husika. Wanandoa hawa George Mwaura na mkewe Esther wameeleza furaha na afueni baada ya vipimo hivyo kuthibitisha kuwa wao ndio wazazi asili wa mtoto huyo wa kike. Wamesema kipindi cha wasiwasi na sintofahamu kimefikia tamati na sasa wamerejea nyumbani wakiwa na amani na furaha na mtoto wao mchanga. Matokeo hayo yalifanyiwa uchunguzi katika maabara kuu ya serikali, yalitolewa rasmi kwa wanandoa hao na uongozi wa hospitali. Daktari mkuu wa hospitali ya Kiambu Level 5, Daktari Penina Mwikali amethibitisha kuwa wanandoa hao walipitia uchunguzi wa DNA baada ya kuwa na mashaka kuhusu utambulisho wa mtoto wao.
Sasa tuko na furaha, tukahakikisha kwamba mtoto ni wetu. Sasa tumeridhika.
Kuja hapa nikiwa na kesi ya mtoto na kuna document file zilienda baya na kulingana na vyenye mtoto wetu alikuwa, lakini saa hii tumeenda test na huko Dr. Caleb Lab tumefanyiwa test na result zimetoka na zikaonezana mtoto ni wetu.
Last week we received a complaint from a father of a child in relation to the paternity and maternity of the baby. And as an institution, we are keen to feedback and addressing the complaints that come to us. So this one was well handled because it was the first one, and we were able to do our investigations as a management. And we are happy to say that the case is now closed because we have been able to the satisfaction of everyone, been able to get a good conclusion of the matter. So the family is happy, the institution is happy.
Kwingineko, mtazamaji.